Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kutanguliza jina lake Mwenyezi Mungu mrehemevu mwenye kurehemu na kumsifu kwa sifa zake za ukamilifu na kumuomba msaada na msamaha na uongofu. Hakika aliongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna kumpoteza, na yule ambaye aliachwa na Mwenyezi Mungu katika upotevu wake baada ya kumjia haki na uongofu akakengeuka kacha mwenye kufuata, hatapata mwingine wa kumuongoza. Na shahidilia na nikikiri kwa moyo ya kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika. Na shahidilia kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama jinsi mnavyoelewa, huyu ni muhadhara mkubwa ambao ulioandaliwa na kundi daa'wah kwa minajili ya kuwasikiliza wageni wetu. Tuna wageni wetu ndugu zangu Waislamu, kama jinsi tulimazaga siku tunawatangazieni ya kuwa mwezi wa 4 kuna wageni ambao kuna delegation ambayo itakuja kutizama sehemu ambapo tutafanyia ule muhadhara mkubwa ambao kunaandaliwa mwezi wa 8. Kwa hivyo wageni wetu wako hapa nchini, mashallah, tunawasubiri ili tuweze kuwasikiliza. Sasa kwa ajili ya kuwangojea ndio nachukua fursa kama hii ili tuwe tunakumbushana ndugu zangu Waislamu. Ibadallah, ash-shaytanu harisun ala an yubtila a'malakum wa yamhuwa kullu ma fa'altumuhu min al-khair fayusawwilu li ba'd an-nas annahu idha intaha Ramadan sara al-insana hurran taliqan ka'annahu kharij min sijin fayantaliqu fi al-laghwi wa la'ib wal ghaflati wa ida'ati salati wa ghairi dhalika min al-munkarat. Fala tanqudhu ma ghazaltum fatakunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankathan fattaqullaha ibadallah wa hafidhu ala ma amiltum min al-a'mali salihan wa tubu ila Allahi min taqsirikum wa khata'akum fa inna Allaha yatubu ala man tab. Ndugu zangu Waislamu, mashallah, tumeumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumezifanya ibada tofauti. Tumesoma Qur'ani sana, visimamo vya usiku, swala za tarawih, tumefanya dhikri kwa wingi, dua kwa wingi. Lakini ndugu zangu Waislamu, ujumbe wangu wa leo, la tanqudhu ghazalakum ba'da Ramadhan. Tizameni msiendi kuharibu yale matendo mazuri ambayo umeyafanya ndani ya Ramadhani kwa kuwa Ramadhani imekwisha. Ndugu zangu Waislamu, eleweni ya kuwa hapa mbele tuko na adui wetu, na adui huyo ni shaitani. Shaitani ni adui wetu ndugu zangu Waislamu. Hivi sasa baada ya Ramadhani, shaitani halali hasinzii, anabaki anafikiria namna gani atatuharibia yale matendo ambayo tumeyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Basi shaitani anabaki anafikiria namna gani atatuharibia yale matendo ambayo tumeyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndo unampata shaitani anaanza kuwapendezeshea baadhi ya watu na kuwaonyesha ya kuwa mwezi wa Ramadhani ukikwisha basi mwanadamu anakuwa huru. Mwanadamu anakuwa huru katika kuyafanya yale ambayo anayataka, kama mtu ambaye anatoka jela. Ndio utawapata baadhi ya watu baada ya Ramadhani wanarudi katika yale mambo, katika yale maasi ambayo walikuwa wakiyafanya kabla ya Ramadhani.
Utawapata baadhi ya watu wanarudi katika ule upuuzi wao, wanarudi kumwasi Mwenyezi Mungu baada ya Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, fala tanqudhu ma ghazaltum, msiharibu yale matendo ambayo mmeyafanya ndani ya Ramadhani, kwa kuwa Ramadhani imekwisha. Fatakunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankathan, msiwi mfano kama wa ule mama ambaye amechukua shuka yake mashallah, akaifuma, akatumia muda mrefu katika kuifuma shuka yake, akamaliza kuifuma shuka ikapendeza. Baada ya kuwa shuka imependeza, akaanza kuifumua ye mwenyewe, akaanza kuifumua na kuondoa uzi umoja umoja hadi shuka ikaharibika, ikabaki na matundu, ikawa tena haimfai. Huyu ndio mfano wa yule mtu ambaye mashallah amewajibika ndani ya mwezi wa Ramadhani, amefanya ibada nyingi, ameswali, amefanya dhikri, ameomba dua, amesoma Qur'ani, visimamo vya usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini baada ya Ramadhani anarudi katika ile maasi yake. Kama alikuwa mzinifu anarudi tena kuzini, alikuwa mwizi anarudi kuiba, alikuwa hatari kuswala haswali tena. Ni mfano wa mwanamama ambaye amechukua muda mrefu katika kuifuma shuka yake, shuka imeshapendeza mashallah, kisha baadaye anakuwa tena anaifumua ile shuka hadi shuka inaharibika, inakuwa tena haina manufaa na yeye. Ndugu zangu ni Waislamu, fataqullah, fataqullah ibadallah wahafidhu ala ma amiltu min al-amali saliha. Kipi cha kufanya baada ya Ramadhani? Baada ya Ramadhani ni sisi tuzidishe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuzidi kumwokopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tuchunge yale matendo ambayo tumeyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuchunga matendo ambayo tumeyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, sisi kuendelea katika ibada, kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ilikuwa kama zoezi, ulikuwa unatuzoesha na kutufunza namna gani tutaishi baada ya Ramadhani. Watubu ila Allahi min taqsirikum, na vile vile tuwe na tabia kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale mapungufu yetu na yale ambayo tunayafanya kwa kujua na yale ambayo tunamkosea Mwenyezi Mungu hatujui, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anamsamehe kila mwenye kutubia kwake. Ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwisha, lakini ibada kwa Muislamu, kwa mwaminifu hazikwishi hadi kufa kwake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Hijr aya 99, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako hadi kufa, muabudu Mola wako hadi kufa. Na anasema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran aya 102 anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, muokopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuokopa, na mfe aliyakuwa nyinyi ni Waislamu, mfe aliyakuwa mko katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu ni Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani umetuonyesha ya kuwa tunaweza, umetuonyesha ya kuwa tunaweza. Ndugu zangu ni Waislamu, ikiwa ndugu Muislamu umeweza kuufunga mwezi mzima wa Ramadhani tarehe 1 hadi tarehe 29 ama tarehe 30, umeswaumu ndugu zangu Waislamu, vipi sita tu ayam min Shawwal zitakushinda? Vipi siku sita za mwezi wa Shawwal zitakushinda kufunga ndugu zangu Waislamu? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal fakaannahu sama dahr, atakayefunga mwezi wa Ramadhani mzima kisha akafatisha siku sita za Shawwal, basi huyu kama kwamba ameufunga mwaka mzima. Nani hataki ujira wa kufunga mwaka mzima? Tumefunga mwezi mzima wa Ramadhani, vipi tutashindwa kufunga siku sita za Shawwal? Na hapa nitoe tanbihi ndugu zangu Waislamu kwa wale ambao faman kana minkum maridan au ala safarin fa'idatu min ayamin ukhra, kwa wale ambao labda ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna siku ambazo walikuwa wagonjwa au walikuwa safarini, wakawa wamekula baadhi ya siku mchana, basi kabla ya kuanza sita waanze kwanza walipe hizi siku. Wale ambao Wamekula baadhi ya siku ndani ya mwezi wa Ramadhani, wamekula mchana kwa sababu ya udhuru, labda walikuwa wagonjwa au labda walikuwa katika safari, au kwa wale wakina mama labda walikuwa katika ile hali yao wakawa wamekula siku kadhaa, wiki moja ama siku kadhaa. Basi kabla ya kuanza sita, ni wao kwanza waanze kwanza kulipa zile siku ambazo wamezila ndani ya Ramadhani, kwa kuwa Mtume anasema man swama Ramadhana, atakayefunga mwezi mzima wa Ramadhani. Kwa kuwa ukianza sita na wewe bado una deni, bi maana haukukamilisha mwezi. Vipi utaanza sita na wewe haukukamilisha mwezi? Kwa kuwa condition ni wewe kabla ya kuanza sita wewe umekamilisha ule mwezi. Funga kwanza, lipa kwanza ile deni lako, kisha ndo ujue kuanza sita. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tumeweza kuufunga mwezi mzima wa Ramadhan, vipi tutashindwa siku mbili kila wiki? Siku mbili kila wiki vipi zitatushinda? Ijumatatu na Alhamisi. Vipi tutashindwa kuswaumu siku mbili kila mwezi, Ijumatatu na Alhamisi? Anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anapenda kufunga siku mbili kila wiki, Ijumatatu na Alhamisi. Akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innal a'mala tu'rad ila Allah subhanahu wa ta'ala kulli ithnain wa khamisin fayaghfiru Allah likulli muslimin au mu'minin. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, matendo ya waja hupandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila Ijumatatu na kila Alhamis. Kisha Mwenyezi Mungu anawasamehe Waislamu wote ama waaminifu wote, isipokuwa watu wawili, almutahajirani, watu ambao wamehamana hawazungumzi, watu ambao wana ugomvi kati yao, hao ndio hawasamehewi. Mwenyezi Mungu anasema akhiruhuma, wacheleweshe, waacheni kwanza mpaka wapatane. Ndugu zangu Waislamu, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akipenda kufunga Ijumatatu na Alhamisi ili matendo yake yapelekwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye amefanya aje? Ameswaumu. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tumeweza kufunga mwezi mzima wa Ramadhani, tumeweza kufunga swaumu ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani, vipi tutashindwa kufunga siku tatu kila mwezi? Thalathatu ayyam min kulli shahr. Vipi tutashindwa kufunga siku tatu kila mwezi? Allahu akbar. Anatuambia sahaba anaitwa Allahu akbar. Sahaba anaitwa Abu Huraira anatuambia kuwa amarana Rasul sallallahu alayhi wasallam an nasuma min ash-shahr thalathata ayyam. Thalathata ayyam al-bayd 13 wa 14 wa 15 wa qala hiya kasiyami dahr. Anasema kuwa alitulazimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunga siku tatu kila mwezi. Siku tatu kila mwezi. Ametulazimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunga siku tatu kila mwezi. Na akazitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam tarehe 13 na tarehe 14 na tarehe 15 kila mwezi. Sasa vipi ndugu yangu Muislamu, umeufunga mwezi mzima wa Ramadhani, utashindwa kufunga hizi siku tatu? Na atakayefunga, na ambaye atakuwa na ada ya kuzifunga hizi siku tatu kila mwezi, basi yeye anaandikiwa kuwa miaka yote alikuwa akifunga, akifanya ibada ya swaumu. Kwa kuwa alhasanatu bi'ashari amthaliha, jema limoja unalipwa sawasawa na mema 10. Siku moja ni sawasawa na siku 10. Bi maana ukiwa na ada kuzifunga siku tatu kila mwezi, basi wewe maana yako unakuwa kila mwezi unafunga siku 30. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tumeweza kufunga mwezi mzima wa Ramadhan, vipi tutashindwa kufunga ashru Dhulhijja? Vipi tutashindwa kufunga zile siku 10 za Dhulhijja litaakidi yaumi Arafa, kwa kulenga ile siku ya Arafa? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, saumu yaumi Arafa tukaffir sanatain madiyatun wa mustaqbalatun. Ambaye atakayefunga siku ya Arafa, basi Mwenyezi Mungu anamsamehe dhambi za miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Nani ambaye hataki ujira ndugu zangu Waislamu? Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tumeweza kufunga mwezi mzima wa Ramadhan, vipi tutashindwa kufunga shahru Muharram litaakidi yaumi Ashura?
Vipi tutashindwa kufunga ndani ya ule mwezi wa Muharram ambaye ni mtukufu, huko katika ile miezi minne mitukufu, tukilenga sana sana siku ya Ashura tarehe 10 Muharram. Anatuambia Ibn Abbas radhiyallahu anhu, qadima Nabi sallallahu alayhi wasallama al-Madina faraa al-yahuda tasumu al-Ashura faqala ma hadha qalu yawmu salihun naja Allahu fihi Musa wa bani Israil fasamahu Musa. Faqala Nabi sallallahu alayhi wasallam ana ahaqu bi Musa minkum fasamahu Rasul sallallahu alayhi wasallam wa amara bisiyamihi. Anatuambia Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka Maka kwenda Madina, aliwakuta Mayahudi wa Madina wakifunga siku ya Ashura. Akawauliza, kwa nini mnafunga siku ya Ashura? Wakamjibu wakamwambia, siku hii ni siku nzuri sana, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabii Musa na Banu Israil kutokana na adui wao Firaun, na Musa akawa anaifunga hii siku. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi na haki kubwa sana kwa Musa kuliko nyinyi. Mtume akawa anaifunga hii siku na akatulazimisha tuwe tukiifunga. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vizuri tuwakhalifu Mayahudi katika kuifunga siku ya Ashura kwa kufunga siku Ashura pamoja na siku moja kabla yake, ama Ashura na siku moja baada yake. Wakasema wanazuoni ya kuwa swaumu ya Ashura katika kuwakhalifu Mayahudi ina aina tatu. Kuna aina tatu za kufunga hii siku ya Ashura. Unaweza ukafunga siku tatu kuanzia tarehe 9, tarehe 10 na tarehe 11, ama ukafunga tarehe 9 na tarehe 10, au ukafunga tarehe 10 na tarehe 11, au ukafunga ile tarehe 10 peke yake. Lakini vizuri ni kuwa khalifu, kutafuta, kutizama aina moja ambayo unaweza kaitumia katika hizi aina tatu. Ndugu zangu Waislamu, na vile vile kwa kuwa dini ya Uislamu ni dini ya maamrisho na makatazo, vile vile kuna siku ambazo tumekatazwa kufunga ndani yake, kwa kuwa dini ya Uislamu ni dini ya maamrisho na makatazo. Tumekatazwa kufunga siku ya Ijumaa, ndugu zangu Waislamu. Tumekatazwa kufunga siku ya Ijumaa peke yake. Mtu akasema leo siku ya Ijumaa nitafunga, jana hakufunga Alhamisi wala Ijumaa mosi hatafunga. Akasema mimi leo Ijumaa nitafunga. Ijumaa Alhamisi hakufunga wala Ijumaa mosi hatafunga. Sheria imetukataza. Anatuambia Abdallah bin Amru radhiyallahu anhu, dakhala Nabi sallallahu alayhi wasallam ala Juwairiya, dakhala Nabi sallallahu alayhi wasallam ala Juwairiya binti al-Harith wa kana saimati fi yawmi jum'ah wa qala laha asumti ams? Qalat la. Wa qala laha aturidina an tasumi ghadan? Qalat la. Qala aftir idhan. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikwenda kwa mke wake Juwairia binti al-Harith. Ilikuwa siku ya Ijumaa na Juwairia alikuwa amefunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, je, jana umefunga? Juwairia, jana umefunga? Juwairia akamwambia hapana, jana sikufunga. Akamuuliza, je, kesho utafunga? Juwairia akamwambia hapana, kesho sitafunga. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia fungua, usifungi, kwa kuwa kujihusisha na siku ya Ijumaa peke yake sheria imetukataza. Kwa sababu gani? Kwa kuwa yaumul jumaa idun usbu'iyun lilmuslimin, kwa kuwa siku ya Ijumaa ni sikukuu ya wiki kwa Waislamu, ni sikukuu ya wiki kwa Waislamu. Na anasema Ali bin Abi Talib, man kana minkum mutatawi'an falyasum yawmul khamis wala yasumul jum'a lianna yawmul jum'a yawmu ta'am wa sharab wa dhikr. Anatuambia Ali bin Abi Talib, Yule ambaye anataka kufunga sunna, yule ambaye anataka kufunga swaumu ya sunna, basi afunge siku ya Alhamis na wala asifunge siku ya Ijumaa, kwa kuwa siku ya Ijumaa ni siku ya kula na kunywa na dhikri, ni sikukuu kwa Waislamu. Kwa hivyo sheria imetukataza kujihusisha na siku ya Ijumaa. Leo Ijumaa nafunga, jana hukufunga wala kesho hauna nia ya kufunga, sheria imekukataza. Lakini endapo utafunga Ijumaa, Alhamisi na Ijumaa fala bas, ama ukafunga Ijumaa na samdi fala bas. Kujihusisha ifradu yaumul jumaa makosa. Na vile vile sheria imetukataza kufunga siku ya samdi, siku ya Sabato. Siku ya Sabato, ndugu zangu Waislamu, Mayahudi na makafiri wametuharibia mpangilio wa masiku. Siku ya Sabato, ndugu zangu Waislamu, Kiislamu samdi ni siku ya saba, siku ya saba, sio siku ya sita ndugu zangu Waislamu, ni siku ya saba, kwa kuwa siku ya kwanza ya wiki ni hii mnaita Jumapili, Yaumul Ahad. Amski Ahad, Ahad, Yaumul Ahad ndio siku ya kwanza ya wiki. Siku ya pili ya wiki yaumu ithnaini, yaumul ithnaini, amski ithnain, yaumul ithnaini, siku ya pili ya wiki ambayo tunaita kwa Kiswahili Ijumatatu. La haula. Siku ya pili ikawa siku ya tatu vipi? Yaani huyu ni makafiri na Mayahudi ndio wametaka kutuchanganya. Yaumul Ahad ndio siku ya kwanza ya wiki, yaumul ithnaini siku ya pili ya wiki, yaumu thulatha siku ya tatu ya wiki, yaumu arbaa, amsiki arba siku ya nne ya wiki, yaumul khamis siku ya tano, khamsa ndani yake kuna khamsa, yaumul khamis siku ya tano ya wiki, yaumul jumaa siku ya sita, yaumu sabt siku ya saba ya wiki. Amkusikia namna gani Mwenyezi Mungu amezungumza ndani ya sura Qaf? Walaqad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sitati ayamin wama masana min lughub, hakika tuliumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya siku sita. Tuliumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya siku sita, na wala hatukuchoka. Siku sita, bimaana uumbaji wa mbingu na ardhi na vilivyomo vilichukua siku sita. Unaona, siku sita. Akisha siku sita zimeishana na Ijumaa, na siku ya Ijumaa ndio siku ameumbwa Nabii Adam. Unaona, bimaana yaumul juma ni siku ya sita. Ndugu zangu ni Waislamu, kwa hivyo tumekatazwa kufunga siku ya Sabato. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tasumu yaumu sabt ila fi mafturidha alaikum, msifungi siku ya Sabato isipokuwa siku ya Sabato, isipokuwa swaumu ya lazima ikiangukia siku ya Sabato. Swaumu ya lazima ikiangukia siku ya Sabato ndo muifunge siku ya Sabato. Arafa ikiangukia siku ya Sabato fungeni. Yaumu Ashura ikiangukia siku ya Sabato fungeni. Lakini mtu kujihusisha ifradu yaumu sabti ni makosa. Kusema mimi leo samdi nitafunga, jana hukufunga wala kesho hautafunga ni makosa. Ukitaka kufunga samdi funga kama gisi Mtume alikuwa akifunga. Anasema Umu Salam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda kufunga Ijumamosi na Jumapili. Ijumamosi na Jumapili. Kisha akawa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, napenda kufunga Ijumamosi na Jumapili kwa kuwakhalifu Mayahudi na Manaswara, kwa kuwa wao hizi Ijumamosi na Jumapili wamezifanya kuwa ni siku zao za sikukuu. Ndio Mtume alikuwa akipenda kufunga sana Ijumamosi na Jumapili. Basi kujihusisha tu ifradi au musabti ni makosa. Ukitaka kufunga funga Ijumaa na Ijumamosi ama Ijumamosi na Jumapili. Kwa kuwa kujihusisha siku ya Sabato, kufunga siku ya Sabato tu ni makosa, kwa kuwa ni siku ambayo Mayahudi wanaitukuza. Siku ambayo Mayahudi wanaitukuza, wanasema eti Mwenyezi Mungu amepumzika siku ya Sabato. Lakini Mwenyezi Mungu amewakanusha katika hii aya ambayo tumeisoma ya kuwa yeye aliumba mbingu na ardhi katika siku saba, katika siku sita, lakini hakuchoka, hakupumzika. Vipi Mwenyezi Mungu atapumzika? Haiwezekani Mwenyezi Mungu akapumzika, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndo anaendesha ulimwengu, kupishana kwa usiku na mchana. Za Mwenyezi Mungu akipumzika, nani ataendesha haya mambo?
Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu akawakanusha ndani ya sura Qaf, akawaambia aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya siku sita, wala hakuchoka, bi maana hakupumzika. Vipi hawezi kupumzika? Sasa wao Mayahudi huwa wanaitukuza siku ya Samdi, ndio maana sheria ikatukataza tusijihusishi na siku ya useme tu leo Samdi nafunga, jana hukufunga wala kesho yake hautafunga. Basi ndugu zangu Waislamu, fajtahidu ikhwani fi fi'li ta'at wajtinabi al-maasi wal khataya litafuzu bilhayati tayyiba fi dunya wal ajru al-kabir ba'da al-mamat. Ndugu zangu Waislamu, baada ya Ramadhani tujitahidi sana katika kuyafanya yale ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuyaepuke yale makatazo ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata maisha mazuri hapa duniani, na endapo tutakufa Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kutupa ujira mkubwa. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyanahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Mwenye kufanya mema japokuwa awe mwanamume au mwanamke, kondisio awe ni Muislamu, basi Mwenyezi Mungu atamtengenezea maisha yake hapa duniani na hatimaye akhera atakwenda kumlipa ujira uliokuwa mkubwa. Basi ndugu zangu Waislamu, tubaki katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vile gisi tulivyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuendelee, kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni kama zoezi. Tulikuwa tunajizoesha namna gani tutaishi baada ya Ramadhani. Basi ndugu zangu Waislamu, Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kusikiliza mengi na kuyafata yale yenye yaliyokuwa mazuri kwetu insha Allah. Kwa hivyo bado tunawasubiri wageni wetu,